Wengine walitamkiwa kukwama,
Others were pronounced to be stuck.
wengine walitamkiwa kuharibiwa baraka zao,
Others were pronounced for their blessings to.
wengine walitamkiwa kifo.
Others were pronounced death.
Mungu wa Ibrahimu, asante kwa sababu hata vizazi vyao viliotamkiwa mabaya,
God of Abraham, thank you because even their generations that they pronounce evil words, from today, you're going to have mercy upon them and to set them free.
kutoka leo unakwenda kuwarehemu na kuwafungua. Wengine waliopakatiwa na watu wabaya
Others, they were carried by evil people
wakati walipozaliwa,
when they were born,
wakati wakiwa wachanga, walipokelewa na mikono ya watu wabaya,
when they were infants. They were received by evil hands.
na walipowatazama wakiwa kachanga,
When they look at these children when they were infants, even if they were smiling at them,
hata kama walikuwa wanawachekea na kusema mama umezaa mtoto mzuri,
and to say, a lady, you have a beautiful child.
lakini roho yake ilikuwa inanena mauti juu ya huyo mtoto,
But in their hearts, they were pronounced death over the children.
ikisema hata kama umezaa mtoto mzuri lakini hutamfaidi,
They say, even if you have a beautiful child, you will not, the child is going to be destructive.
atakuja kuwa mharibifu. Mungu Baba, kila neno ambalo limenenwa
Father God, every evil pronounced word
kwenye nafsi za watoto wako katika ulimwengu wa roho, mengine yamenenwa zamani sana, sasa yameanza kutokea.
in the souls of your children, in the spiritual realm. Others were declared so many years, but now they are coming.
Bwana, naomba wafungue.
Father, I ask you to set them free.
Na wengine wamenenewa na maajenti wakubwa,
Free. Others, the agents pronounce evil words
ilipoonekana huduma zao ni njema,
on their ministry because they saw their ministry were beautiful.
zitakuwa msaada kwa watu wengine,
It will be help to a lot of people.
zitakuwa kielelezo katika mwili wa Kristo.
It will be example in the body of Christ.
Maajenti waliinuka wakanena,
The agent pronounced evil words.
wakasema hatakuwa kitu,
They declare they will become nothing.
wakamdelete kwenye ulimwengu wa roho,
They cancel the person in the spiritual realm.
wakafuta kama mtu anavyofuta mafundisho,
And they delete as if someone is deleting teachings.
kama mtu anavyofuta kwenye kibao.
As if someone is deleting on the board.
Baba, kila aliyefutiwa, aliyefutiwa mafundisho yake,
Father, anyone that has been deleted, that their teachings were deleted,
aliyefutiwa utumishi wake,
their ministry has been deleted,
aliyefutiwa kibali chake,
their favor has been deleted,
aliyefutiwa baraka zake,
their blessings were deleted,
aliyefutiwa afya yake,
their health were deleted.
Baba, natamka kuwafungua,
Father, I declare to set them free.
natamka kuwafungua, maana neno lako limetujilia.
I declare to set them free. Because your word has come to us.
Natamka kuwafungua, nafungua njia zao, nafungua maisha yao, nafungua vibali vyao, nafungua fedha zao, nafungua ndoa zao, nafungua utu wao
I declare to set them free. I release their ways. I release their lives. I release their favors. I release their favors. I release their marriages. I release their personality
kwa mamlaka ya jina la Yesu.
by the authority of the Lord Jesus Christ.
Na shetani, ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo aliyeshinda mauti na kuzimu,
And you, devil, I command you in Jesus Christ's name that he's defeated you from on the cross. Death and life.
achilia nafsi za watu hawa,
Release the souls of these people.
achilia hivyo vifungo uliowafunga,
Release those bondages that you have binding them with.
na vunja vunja hayo makomeo
I break all those padlocks
mliowafunga kwa maneno, alafu kasema hatafunguka.
that you bind them with your words and you say they will never be released.
Wanasema hata mahali popote atakapokwenda hatafunguka.
You said it doesn't matter where they go, they will not be released.
Wakajiapisha wao, wakajiapisha kwa miungu yao.
And they vowed. They vowed to their gods.
Yuko Mungu aliyeshinda mauti na kuzimu,
There's a living God who defeated death and life.
yeye amefufuka, yeye yu hai
He is risen, he is alive.
kwa jina lake mtakatifu Yesu.
In the name of Jesus Christ, the living God, I release you from every confinement and bondage.
Na kufungua kila kifungo, na kufungua kila kifungo
I release you from every bondage
ulichofungiwa na maadui,
that they were binding you by the enemies.
ulichofungiwa kwa wivu,
That the enemies bind you because of jealousy.
ulichofungiwa kwa hila,
Because they bind you because of envy.
ulichofungiwa kwa mauti.
Because of death.
In the mighty name of Jesus, na kufungua hicho kifungo,
Kwa jina kuu la Yesu, I release you from that bondage.
na kufungua uachiliwe.
I release you so you may be set free.
Kuzimu, achilia anga la mtu huyu,
Hell, leave the heaven space of this person.
achilia mimba ya mtu huyu, achilia kizazi cha mtu huyu, achilia kizazi cha mtu huyu.
Release the pregnancy of this person. Release the generation. Release the womb of this person.
Nasema fire, nasema fire.
I say fire. I say fire.
Mungu ni moto lao,
God is the consuming fire.
Mungu ni moto lao.
God is the consuming fire.
Nateketeza kazi za Achilia macho yao.
Release their eyes.
Macho yako ya rohoni yametiwa giza.
Your spiritual eyes, they are darkened.
Na wewe ulipoona wale wachawi
When the spirit saw the witches and the agents,
na hao maagenti, wakasema kumbe ana macho ya kuona eh?
they said, oh, he or she can see in the spiritual realm.
Wakaenda wakaakti kama vile Samson wa Biblia.
They went and acted as Samson in the Bible.
Wakachukua chelewa wakakutoboa toboa macho yako.
They took sticks and spoke your eyes.
Na wakasema mapando haya yatatokea.
And they said, this seed will come to pass.
Kadri ulivyoendelea, ulianza kuona unafifia macho yako ya kiroho.
As you continue, you could see that you could not see clearly anymore.
Ukawa hauoni.
Then you could not see anymore.
Na kwa sababu hauoni, nguvu yako haiwezi kufanya kazi.
And because you cannot see, your power cannot work.
Kwa sasa, kwa jina la Yesu, kila aliyefungiwa macho yake ya rohoni,
And now, in the name of Jesus, everyone their spiritual eyes are blind,
na yatakasa hayo macho, na yafungua hayo macho, na yatenga na maneno mabaya
they are purified, they are set free, they are separated from the pronounced evil words
ambayo maadui waliyanena kwako.
the enemies have pronounced to you.
Na yafungua hayo macho yako wewe,
Your eyes are open now.
na yafungua hayo macho yako ya huduma katika jina la Yesu Kristo leo.
In Jesus Christ's name, the living God.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Nguvu za giza zinazokufuatilia kwa siri,
It's that is following you secretly, that they vow to you from this moment.
zilizojiapisha kwako, kuanzia sasa nafunga hiyo milango, naweka ukuta juu yako,
I close those doors. That I put a wall ahead of you.
wasikufuatilie tena
They will never follow you again.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Roho ya mateso kwenye kizazi chako,
Your spirit of suffering and persecution in your generation, persecution in your children.
roho ya mateso kwa watoto wako, nafunga huo mlango, wasiwaone watoto wako tena,
I close the door. Never to see your children again.
wasiwaone mume wako tena,
Never to see your husband again.
wasimuone mke wako tena, kwa jina la Yesu Kristo.
Never to see your wife again. In Jesus Christ's name.
Maneno yao yamenenwa lini? Kabla hujazaliwa, kabla ukiwa kwenye mimba ya mzazi wako, unafunguliwa.
It doesn't matter how long those words were spoken over you. Today you are set free. You are delivered.
Na unapofunguliwa hakuna atakayekushika tena.
And when you're delivered, no one can touch you ever again.
Na unapofunguliwa mateso yaliyokuwa yanajirudia hayatakurudia tena,
And once you're delivered, all this persecution that they keep on repeating will never happen again.
katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
In Jesus Christ's name, the living God.